Habari Pioneers wa Pi Network. Karibu tena kwenye jukwaa letu la taaluma la Official Khudhey Pi Updates. Hapa ni mahali sahihi kwa maarifa, elimu na updates za kipekee kuhusu Pi Network. Kumbuka kusubscribe ili usipitwe na chochote kinachohusu safari yako ya mafanikio na Pi Network. Leo tutazungumzia kwa undani sera ya Pi Network kuhusu token burning na jinsi wanavyodhibiti usambazaji wa tokeni kwa njia ya kipekee na endelevu. Basi twende pamoja. Token burning ni nini na Pi Network inafanya nini tofauti? Kwanza, hebu tufahamu maana ya token burning. Katika blockchain nyingi, hii ni mbinu ya kuharibu tokeni kwa makusudi kwa lengo la kupunguza usambazaji wake na kuleta uhaba ambao unaweza kuongeza thamani ya tokeni zilizosalia. Ni kama vile kuteketeza pesa ili zile zilizobaki zionekane na thamani zaidi. Lakini Pi Network imechagua njia tofauti kabisa. Badala ya kuharibu tokeni, wao wanasisitiza kudumisha usambazaji wake wa kudumu wa tokeni bilioni 100. Kwa kufanya hivyo, wanazingatia zaidi kurudisha tokeni kutoka kwa akaunti zisizotumika au zisizokidhi masharti ya KYC. Tokeni hizi hazitupwi wala kuharibiwa, zinapangiwa matumizi mapya ili kusaidia mfumo mzima wa Pi kuwa imara na endelevu. Usambazaji wa kudumu wa tokeni bilioni 100. Pi Network ina lengo kuu la kudhibiti usambazaji wa tokeni zake usizidi bilioni 100. Kwa kawaida, blockchain nyingine huongeza au kupunguza usambazaji wa tokeni kulingana na hali ya soko, lakini Pi Network inaamini katika usambazaji wa kudumu. Lakini, je, wanawezaje kufanikisha hili? Hebu tuangalie zaidi. Urejeshwaji wa tokeni kutoka akaunti zilizopoteza sifa. Katika mtandao wa Pi, tokeni zinaweza kurejeshwa kwa njia mbili kuu. Moja, kutoka kwa akaunti zisizokamilisha KYC. Akaunti zote zilizoundwa kabla ya mainnet zinapewa muda wa miezi 6 kukamilisha mchakato wa KYC. Akaunti ambazo hazitakamilisha hatua hii zitaondolewa kwenye mfumo na tokeni zake kurejeshwa kwenye hazina kuu ya Pi. Hii inalenga kuhakikisha kwamba watu wanaoshiriki katika uchumi wa Pi mainnet ni wale tu walio halali na waliojithibitisha. Mbili, kutoka kwa akaunti zisizotumika, yani inactive accounts. Akaunti ambazo hazifanyi shughuli yoyote kwa muda mrefu pia zinachukuliwa kuwa hazitumiki na tokeni zake hurejeshwa kwenye mfumo. Hii inahakikisha kuwa usambazaji wa tokeni unawakilisha hali halisi ya watumiaji hai, yani active users. Tokeni zinazorejeshwa zitatumikaje? Tokeni ambazo zinarejeshwa hazirudi tena kwenye mchakato wa uchimbaji, yani mining pool. Badala yake, Pi Network ina mpango wa kuzitumia kwa njia zifuatazo. Maendeleo ya mfumo wa Pi. Tokeni hizi zitatumika kufadhili maendeleo ya programu, kuboresha usalama wa mtandao na kuendesha shughuli za kiufundi. Kulipia gharama za miamala. Tokeni hizi zitachangia kufidia gharama zinazohusiana na miamala ya blockchain, kuhakikisha mtandao unabaki kuwa nafuu na wa haraka. Zawadi kwa washiriki. Pia, tokeni hizi zitatumika kama zawadi kwa watumiaji wa Pi wanaoshiriki katika mashindano kama vile hackathons, miradi ya ubunifu au hata kuwazawadia pioneers wanaochangia kujenga mfumo bora wa Pi. Athari za kupoteza neno siri la wallet. Kuna wakati baadhi ya watumiaji hupoteza neno siri la wallet zao na tokeni zilizomo haziwezi kufikiwa tena. Ingawa tokeni hizi bado zipo ndani ya usambazaji wa jumla, kiuhalisia hazizunguki kwenye soko. Hali hii inaleta uhaba wa asili, yani natural scarcity, bila kutumia njia rasmi ya kuziharibu tokeni. Kwa hivyo, hata kama hakuna burning, kuna tokeni ambazo haziwezi kutumika tena na hilo linachangia usambazaji kuwa wa kudhibitiwa. Umuhimu wa KYC kwa mtandao wa Pi. Mchakato wa KYC ni muhimu sana kwa mtandao wa Pi. Hii ni kwa sababu inalinda usalama wa mtandao. Kwa kuthibitisha kwamba kila mtumiaji ni halali, mtandao unajikinga dhidi ya akaunti bandia au zenye nia mbaya. Inahakikisha uadilifu wa uchumi wa Pi. Watumiaji wa mainnet wanapokuwa wamehakikiwa, uchumi wa Pi unakuwa na msingi thabiti na unaoaminika. Inajenga uaminifu wa kimataifa. KYC inaongeza uaminifu wa watumiaji na wawekezaji wa kimataifa kwa mtandao wa Pi, jambo linalosaidia kufanikisha malengo ya mradi huu. Kushughulikia wallet iliyopotea na tokeni zisizofikika. Tokeni zilizofungiwa kwenye wallet isiyofikika. Kutokana na asili ya Pi Wallet kuwa non-custodial wallet, yaani mtumiaji ndiye mwenye dhamana kamili ya usalama, kupoteza nenosiri la wallet, passphrase, kunamaanisha kwamba haiwezekani kufikia tokeni zilizohifadhiwa ndani yake. Tokeni hizi hubaki kwenye blockchain, lakini haziwezi kutumika tena katika mzunguko wa kawaida. Athari katika uchumi wa mtandao. Ingawa tokeni zisizofikika huongeza uhaba wa tokeni katika mzunguko, haziteketezwi kimakusudi, burning. Hii inalinda usawa kati ya mahitaji na usambazaji.
bila kuathiri jumla ya idadi ya tokeni bilioni 100 zilizowekwa. Kuhamasisha uelewa wa usalama. Ili kupunguza athari za kupoteza wallet, Pi Network inasisitiza umuhimu wa kuhifadhi nenosiri la wallet kwa njia salama. Elimu kwa jamii na uhamasishaji vinachukua nafasi muhimu katika kuzuia upotevu wa tokeni. Tokeni zilizorejeshwa na maendeleo ya mfumo wa kiuchumi. Matumizi ya kistratejia ya tokeni zilizorejeshwa. Tokeni zinazorejeshwa kutoka kwa akaunti zilizokwisha muda wake au zisizofuata masharti huwekwa kwenye hazina maalum kwa mahitaji ya mfumo wa kiuchumi. Tokeni hizi zinaweza kutumika kwa akaunti, kulipia ada za miamala, zawadi za jamii, tuzo za washiriki wa hackathons au shughuli nyingine za uendeshaji wa mtandao. Kusaidia hackathon na miradi ya maendeleo. Pi Network huandaa hackathon na matukio mengine yanayoendeshwa na jamii ili kuchochea uvumbuzi. Tokeni zilizorejeshwa zitachukua jukumu muhimu katika kuwalipa watengenezaji na washiriki, hivyo kukuza maendeleo endelevu ya mfumo mzima. Uendelevu wa muda mrefu kupitia usambazaji mpya. Badala ya kuteketeza tokeni, sera ya Pi Network inalenga kuzisambaza tena tokeni hizi kwa njia ya kistratejia ndani ya mtandao. Mbinu hii inakuza uendelevu wa muda mrefu na kuimarisha mfumo wa kiuchumi wa mtandao. Utawala na marekebisho ya baadaye. Nafasi ya utawala wa kijamii. Mfumo wa utawala wa Pi Network unatoa nafasi kwa jamii kushiriki katika maamuzi muhimu, yakiwemo yanayohusu usimamizi wa usambazaji wa tokeni. Mabadiliko yoyote ya sera ya tokeni, kama vile utaratibu wa kuteketeza tokeni, yatahitaji ridhaa ya jamii. Kuhifadhi uwazi na kuaminiana. Pi Core Team inasisitiza uwazi katika usimamizi wa tokeni zilizorejeshwa ili kuhifadhi imani ndani ya mtandao. Mawasiliano ya wazi kuhusu jinsi tokeni hizi zinavyotumika husaidia kuendana na matarajio ya jamii. Urahisi wa kubadilika kwa mahitaji ya baadaye. Ingawa kuteketeza tokeni si sehemu ya sera ya sasa, mtandao uko wazi kwa marekebisho ya baadaye kulingana na maoni ya jamii na hali za kiuchumi zinazobadilika. Mfumo wa utawala utaruhusu jamii kubadilisha sera inapohitajika. Pi Network na sera yake ya kudumu. Tofauti na blockchain nyingine, Pi Network imeweka mfano wa kipekee wa kudumisha usambazaji wa tokeni bila kutumia njia za kuharibu, yaani burning. Hii inalenga kulinda thamani ya mtandao huku ikihakikisha kuwa kila tokeni inatumika kwa manufaa ya mfumo mzima. Hii ni njia endelevu na inawapa pioneers wote nafasi ya kushiriki kikamilifu katika maendeleo ya Pi. Sera ya Pi Network ya kudhibiti usambazaji wa tokeni ni mfano bora wa jinsi mfumo wa kifedha unaweza kuendeshwa kwa njia endelevu bila kutumia mbinu za jadi kama token burning. Badala yake, kurejesha na kutumia tena rasilimali ndani ya mtandao kunaleta manufaa makubwa kwa jamii nzima. Mbinu hii sio tu inasaidia kudhibiti uchumi wa mtandao, bali pia inatoa fursa ya maendeleo endelevu kwa kuhakikisha kwamba kila tokeni inatumika kwa lengo la kukuza mfumo wa Pi Network. Pi Core Team imeonyesha maono makubwa kwa kuweka utaratibu huu unaochanganya uvumbuzi, uendelevu na ushirikishwaji wa jamii. Hii ni ishara ya kujitolea kwao kuunda mtandao jumuishi ambao unawafaa watumiaji wote, sasa na kwa vizazi vijavyo. Kwa maarifa zaidi kuhusu Pi Network, maendeleo yake na jinsi unavyoweza kufaidika, hakikisha unafuatilia chaneli yetu ya Official Khudhey Pi Updates. Katika chaneli hii tunatoa elimu, uchambuzi na mwongozo wa kina kuhusu kila hatua ya Pi Network. Kama bado hujasubscribe, sasa ni wakati mwafaka wa kufanya hivyo. Jiunge nasi kwenye safari hii ya kipekee ya mapinduzi ya uchumi wa kidijitali kupitia Pi Network. Endelea kuwa nasi kwa habari na maarifa mapya kila siku.